Wenyeji wa jiji la Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, wiki hii walikumbana na kisa cha kustaajabisha kidogo baada ya kundi la nyuki wasiojulikana walikotoka kupiga kambi kwenye pikipiki moja ya mkazi wa hapo na kusababisha taharuki jijini hapo. Mwandishi wetu mpembuzi yakinifu Nyota Suleiman anaripoti zaidi.
Wenyeji wa jiji la Eldoret kwenye jimbo la Uasin Gishu walikumbana na kisa cha kushtua wiki hii. Nyuki hawa wasiojulikana walikotoka waliamua kupiga kambi kwenye pikipiki hii iliyokuwa imeegeshwa kando ya barabara jijini humo. Umati mkubwa wa watu ulivutiwa na tukio hili na kukusanyika kwa mshangao kushuhudia kisa hiki cha kustaajabisha, wengi wakijiuliza maswali, kwa nini nyuki hawa waliamua kuvamia pikipiki na sio maskani yao ya kawaida kwenye miti. Mwenye pikipiki anasema kwamba tangu anunue pikipiki yake kwa njia ya mkopo mwezi Novemba mwaka uliopita haijawahi kupatwa na matatizo aina yoyote. Ameelezea matukio ambayo yalipelekea nyuki hawa kuivamia pikipiki yake.
Ni November last year nikichukua hiyo pikipiki. Nilikuwa nikifanya nayo kazi tangu hiyo muda yote mpaka saa hizi. Hakuna kitu yote ishai happen kwa hiyo pikipiki, ama hata kama ni ajali bado sijaifanya nayo kitu yote. Sasa ni leo nimekuja hapa town na nikaenda kwa fundi wangu mwenye anatengeneza hiyo pikipiki pale Pioneer. Nimeenda hapo nikakaa kidogo nikipumzika hapo, akaniambia nataka ninunue spare part hapa town nisaidie pikipiki yako niende nayo. Na nikampea motorbike akakuja nayo. Sasa vile amekuja akanipigia simu akaniambia kuja uone kuna nyuki imekuja kwa motorbike yako. Ndio mimi nikakuja nikapata kweli nyuki iko kwa motorbike. Sasa nimeshindwa imetoka wapi ama iko namna gani?
Kwa muda mrefu visa vya nyuki kuvamia pikipiki katika eneo hili la Bonde la Ufa vimekuwa vikihusishwa na masuala ya ushirikina kutokana na kukithiri kwa wizi wa pikipiki eneo hili. Hata hivyo, kwenye kisa hiki kilichowashangaza wenyeji ni hulka ya nyuki hawa kusalia wapole na kutomjeruhi yoyote, baadhi ya wakazi wakishuku kwamba huenda mwenye pikipiki hii amefanyiwa vitendo vya ushirikina.
Nyuki ilikuja tu, hatukujua ilitoka wapi. Na haiumi mtu, haichokozi mtu, hata ukishika na mkono itawanyika tu na inarudi pamoja. Haiumi mtu hata kidogo. Mwenye pikipiki ako hapa tu, ako tu hapa. Ametuambia pikipiki haina loan, haina chochote, yeye amenunua kwa kampuni. Sasa inasemekana kampuni ndio ilinyang'anya huyo mwenye pikipiki. Which means huyo wa kampuni, watu wa kampuni hao ndio walinyang'anya mtu wa loan, huyo mwenye aliuzia huyu pikipiki.
Ni hali ambayo ilitatiza shughuli kutwa nzima katika jiji la Eldoret, na wakati maji yalipoonekana kuzidi unga, ilimbidi mwenye pikipiki kupiga moyo konde na kungurumisha pikipiki yake na kuondoka bila kujali athari za nyuki hao kwa umati mkubwa uliokuwa umevutiwa na tukio hilo. Nyuki hao kwa kukosa kustahimili mwendo walitawanyika kote huku wakitatiza shughuli jijini humu, wenyeji wakihofia kujeruhiwa na nyuki hao waliovamia mji wao.
Sasa leo tumeshuhudiwa, tumeona nyuki imekuja kwa pikipiki, tumeona mambo yenye hatujaiona Eldoret. Huwa tunasikia tu kulikuwa ingine ya last time ilikuwa Langas. Sasa hiyo yenye ilikuwa Langas hatukuona, hatujaiona hii mambo hapa kwa hii town yetu ya Eldoret. Leo biashara yote imesimama town ya Eldoret.
Nikiripotia Swahili Voice kutoka jimbo la Uasin Gishu, mkoa wa Bonde la Ufa nchini Kenya, jina langu ni Nyota Suleiman.